بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث فينا رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا، وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا، لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. سورة الفرقان آية 13، آية 12 mpaka 14. Ni aya tatu hizi ambapo tunataraji kuwa ndio aya za majlisi ya leo insha Allahu Taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii Suratul Furqan, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Qur'an. Kwenye majlisi ya jana tuliona kuwa Allah Azza wa Jalla anatueleza katika mabaya waliokuwa nayo makafiri wa Kiquraish ni pamoja na kuikadhibisha siku ya malipo, na hii kwao imekuwa ni sababu ya kuingia motoni, kama alivyosema Allah Azza wa Jalla: ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin. Watu wa motoni watakapoulizwa siku ya kiyama kwamba kitu gani kimekuwa ni sababu ya nyinyi kuingia motoni, watataja mambo kadhaa. Qalu lam naku minal musallin, hatukuwa tunasali, hatukuwa tunalisha maskini. Watataja mengi, lakini kati ya hayo watasema pia wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tunaikadhibisha siku ya malipo. Bimaana kuikadhibisha siku ya kiyama ni sababu miongoni mwa sababu za kuingia motoni, na haya tumeyaona kwenye majlisi ya jana fi qauli llahi ta'ala, bal kadhabu bisaa, bali zaidi ya yote pia wameikadhibisha siku ya kiyama. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na tumemwandalia moto mkali uchomao uunguzao yule ambaye ataikadhibisha saa ya watu kufufuliwa, kwa maana siku ya kiyama. Kwa hiyo majlisi ya leo katika mwendelezo wa aya hizi Allah Azza wa Jalla anatuelezea ubaya wa adhabu ya motoni aliyoiandaa kwa wale walioikadhibisha siku ya kiyama pamoja na wengine. Baada ya kutueleza walioikadhibisha siku ya kiyama aliwaandalia adhabu ya moto, leo tunakwenda kuona ni yapi mabaya yaliyopo katika moto huo. Taban, unaposikia habari za jahannam, habari za moto kwa ujumla, unatakiwa uzichukulie habari hizi kwa uzito wake. Na kwenye majlisi ya leo insha Allah taala, kupitia aya hizi tulizozisoma, tutakwenda kuona sehemu au baadhi ya mambo yanayohusiana na moto yanayotuelezea uhalisia wa moto na ukali wake na mateso yaliyomo ndani ya moto. Tunamuomba Allah tulinde na adhabu ya moto. Allah anasema, tukitanguliza tafsiri kwa mukhtasar, idha ra'atuhum min makanin ba'id, moto utakapowaona watu wa motoni kutoka sehemu ya mbali, moto utakapowaona watu wa motoni kutoka sehemu ya mbali, yani moto utakapoona watu wa motoni kwa mbali, wale hawajafika motoni, umewaona tu, sami'u laha taghayyudan wa zafira. Allah anasema watu wa motoni watasikia kutoka huku motoni hasira za moto na ule muungurumo wa moto. Zaidi ya hapo, wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin, na watakapotupwa na kutumbukizwa humo Idha ulqu minha, watakapotumbukizwa ndani ya moto, umefika wakati wa kuchomwa. Dayiqan, mahala penye dhiki, palipodhikika. Muqarranina, ile hali wakiwa wamefungwa. Nini kinatokea? Da'au hunalika thubura, huko sasa wakiwa ndani ya moto wataomba kuangamia, wataomba kufa, kwamba kwa hali hii bora tufe. Wataambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahida, kwa taarifa yenu leo msiombe kufa mara moja tu, wad'u thuburan kathira, bali ombeni mfe mara nyingi zaidi muwezavyo. Haya ni maneno machache sana, lakini yaliyobebwa ndani ya maneno haya ni mambo makubwa. Ni picha ya ujumla inayotuonyesha ni kwa kiasi gani watu wa motoni watateseka mpaka watamani kufa, lakini ni kwa kiasi gani moto sasa una hamu na watu wa motoni. Idha ra'atuhum. Turudi katika aya hii ya 12 ambapo ndio mwanzo wa safari ya majlisi ya leo biidhni albari tabaraka wa taala. Idha ra'atuhum ay idha ra'at an-naru ahla an-nari, moto utakapowaona watu wa motoni, ikiwa ni pamoja na hawa walioikadhibisha siku ya Kiyama na wale wote ambao Allah kawaandikia kuingia motoni. Kwa hiyo hawa waliokadhibisha siku ya Kiyama imekuwa ni sehemu tu ya kuelezewa makazi yao na mashukio yao, lakini watakaoingia motoni si hawa tu. Kuna wengi watakaoingia motoni, lakini miongoni mwao ni pamoja na wale walioikadhibisha siku ya Kiyama. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametaja vitu vingi ambavyo ni sababu ya kuingia motoni. Alwaqi, uhalisia ni kwamba Muislamu anatakiwa aepuke kila baya, kila dhambi, kila ovu, kwa sababu kila dhambi ni sababu ya hasira za Allah azza wa jalla, na kila kinachosababisha hasira za Allah ni sababu ya kuingia motoni. Na kwenye madhambi Muislamu anatakiwa asidharau hata dhambi ndogo. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, iyyakum wa muhaqqarati al-a'mal au wa muhaqqarati adh-dhunub fa inna laha min Allahi taliba, au kama qala alayhi salatu wassalam wakati anamuhusia bi Aisha, iyyakum wa muhaqqarati al-a'mal, wa fi riwaya wa muhaqqarati adh-dhunub, jiepusheni na yale madhambi madogodogo yanayodharauliwa, kwamba hili tu, hiki tu, fa inna laha min Allahi taliba, yanayo mfuatiliaji haya madhambi yatokaye kwa Allah. Yani kuna malaika anayeandika hayo madhambi pamoja na udogo wake. Kwa hiyo dhambi ni dhambi tu, usidharau. Pamoja na kuwa tunaambiwa kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo, lakini mwisho wa siku zote ni dhambi. Na huwezi jua dhambi gani utakayoifanya itamkasirisha Allah akutie motoni. Jamani, tunaelezewa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba kuna watu walifanya viji madhambi wanavyoviona vidogo, lakini wakamkasirisha Allah, Allah akawahukumu kuingia motoni. Udhibat imra'atun fi hirra habasatha hatta matat, la hiya at'amatha idh hiya habasatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ard. Allah alimwadhibu mtu, alimtia motoni kwa sababu ya paka. Paka huyu paka. Habasatha hatta matat, kamfungia ndani mpaka paka akafa. Hakuwa anamlisha wakati anamfungia, wala hakuwa anamfungulia akajitafutie chakula mwenyewe. Kamfungia mpaka akafa. Allah akakasirishwa na hili, akamtia motoni. Paka nyau, huyu nyau kweli paka ni wa kumtia mtu motoni? Mtu kaingia motoni kwa sababu ya paka, kwa sababu alichomfanyia paka ni kitu ambacho Allah hakipendi. Kwa hiyo maasi kwa ujumla ni sababu ya kuingia motoni. Angalia mfano mwingine, kuna dhambi ya kiburi. Dhambi ya kiburi, wengi hatujasalimika na hili isipokuwa wachache. Allah tujalie miongoni mwa hao wachache. Kiburi ni sababu ya kuingia motoni. Kwa maneno wazi ya Mtume alayhi salatu wassalam, aliwahi kusema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hataingia peponi yoyote ambaye katika moyo wake kuna walau chembe ndogo ya kiburi, walau chembe ndogo ya kiburi.
Nini maana ya kiburi? Masahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Ewe Mtume wa Allah, kuna mtu huyu naye ana kiburi. Mtu gani huyu? Mtu smart anayependa kupendeza, anavaa kiatu kizuri, hataki kiingie vumbi. Kila akija msikitini anakiacha kwa shoshaini, kinasafishwa. Kiatu safi, nguo zake pia safi. Hiki ni kiburi. Bwana Mtume akasema hapana, usmati sio kiburi. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah ni mzuri, anapenda uzuri. Kiburi ni nini? Alkibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Hicho ndio kiburi. Kwa hiyo ukiwa unawadharau watu, wewe una kiburi, peponi huingii. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ashahid min hadha alkalam, idha ra'atuhum min makanin ba'id, moto unapowaona watu wa motoni kwa mbali, wako mbali wanakuja. Kwa hiyo watu wa motoni si hawa tu waliokadhibisha kiyama tunaohadithiwa hapa, bali ni wote ambao Allah atawahukumu kuingia motoni siku hiyo ya hukumu na siku ya malipo, ikiwa ni pamoja na hawa na wengine. La msingi kwa Muislamu ayaepuke maasiya, kwa sababu maasiya ni sababu ya kumkasirisha Allah, na kumkasirisha Allah ni sababu ya kuingia wapi? Ya kuingia motoni. Liepuke kila dhambi, liwe kubwa ama liwe dogo, na ni jambo ambalo linawezekana. Ni jambo ambalo linawezekana. Angalia kwenye madhambi hatujazungumzishwa kwa mantiki ya uwezo. Kwenye taa kuna uwezo. Kwa maana gani? Mtume aliwahi kusema, idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Angalia hii lugha vizuri. Idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, ninapowakataza kitu kiacheni. Kiacheni, خلاص. Ni lugha moja tu. Usifanye, usifanye. Wa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, lakini ninapoamrisha jambo lifanyeni kadri ya uwezo. Kwa hiyo kwenye kuacha acha. Kwenye kuacha acha. Hakuna hii siwezi kuacha, unaweza, ni kujidekeza tu. Kuna mzinifu anakuambia mimi kuacha kuzini siwezi, nilipozoea siwezi kabisa. Wewe unaweza, uhuni tu huo. Kuna mvuta sigara, mimi siwezi kabisa, nikipita siku sijavuta sigara kichwa kinagonga. Mbona Ramadhani masaa 12 13 unafunga bila moshi? Au unabadilisha kichwa mwezi wa Ramadhani, kichwa sio hicho hicho. Kwa hiyo ukiamua kuacha unaweza, na ndiyo maana ya maneno ya Mtume, idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu. Kwa hiyo kwenye kuacha tuache, kwenye kufanya sasa watu wana uwezo tofauti. Idha ra'atuhum, idha ra'at an-naru ahla an-nara, moto utakapowaona watu wa motoni. Haya, moto utawaonaje jamani? Moto una macho? Sualun akhar, hili ni swali jingine. Moto una macho ili uweze kuwaona? Naam, moto unaona na una macho. Na miongoni mwa dalili ni pamoja na aya hii. Qala almufassiruna fil ayati dalilun ala anna an-nara tara. Katika aya hii kuna dalili kwamba moto unaona. Moto unaona jamani. Unaona kwa nini? Kwa macho. Imekuja baadhi ya hadithi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man yaqul fiyya ma lam aqul au idda'a ila ghairi walidihi au intama ila ghairi mawalihi falyatabawwa baina aynay jahannam maq'ada, au kama qala alayhi salatu wassalam. Man yaqul alayya ma lam aqul, atakayenisemea maneno ambayo sijawahi kuyasema, yani atakayemzushia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au iddaa ila ghairi walidihi, au akadai wazazi ambao si wazazi wake, mimi mtoto wa fulani wakati huyo fulani si babie. Dhambi kubwa hii. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, kila mtu aitwe kwa ubini wake sahihi. Ndio maana katika vitu ambavyo havikatiki huwa ni ubini.
Umezaliwa sio Muislamu ukaslimu, una uhuru wa kubadilisha jina lako tu. Jina la baba yako untouchable, litabaki vivyo, Ismaili Joni, Ali Julius, Jumaa, huko mbele mtajua wenyewe cha kuongezea. Kwa jina lako unabadilisha, lakini jina la babako linabaki vile vile. Ud'uhum liabai. Jambo la pili, Mtume anasema atakayejinasibisha kwa baba asiyekuwa babie, kwa wazazi wasiokuwa wazaziwe, au intama ila ghairi mawali, au mtumwa akajiegemeza kwa watu ambao si mabwana wake, falyatabawa baina ainai jahannama maq'ada, ajiwekee makazi baina ya macho mawili ya jahannam. Ni maana moto wa jahannam una macho na unaona. Zaidi ya hapo pia moto unazungumza kama tutakavyokuja kuona. Moto kwa hiyo unaona, lakini kadhalika unazungumza. Imekuja katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi sunanihi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, Mtume amesema yakhruju yawm al-qiyamati unqun min an-nar, siku ya kiyama kule motoni patatoka shingo, shingo ya moto hivi. Laha ainani tubsiran, shingo ya moto ina macho mawili yanaona. Wa udhunani tasma'an, na masikio mawili yanasikia. Wa lisanun yantiqu, na ulimi unazungumza. Taqulu, moto huo unasema kupitia ulimi huo, inni wukiltu bi thalatha, mimi nimepewa kazi ya kuwashughulikia watu wa aina tatu. Bikulli jabbarin anid, kila jabari mkaidi. Wa bikulli man da'a ma'a Allahi ilahan akhar, nitamshughulikia pia mshirikina. Wa bil musawwirin, na wale wapiga picha, wachonga picha, wachora picha. Na ziko dalili nyingi zinazoonyesha kuwa moto unazungumza, lakini kadhalika moto unaona. Miongoni mwa hizo dalili ni aya hii, idha ra'atuhum, moto utakapowaona watu wa motoni. Tuko pamoja eh? طيب, qala almufassirun, wanasema wafasiri baada ya kulithibitisha hili kwamba moto unaona kwa mujibu wa aya. Macho ya moto yakoje? Allahu alam, lakini moto una macho na macho hayo yanaona. Qalu, wamesema waru'ya almadhkura fi hadhihi alaya ru'yatun haqiqiyya wa laysat majaziyya. Kuona kwa moto kulikotajwa hapa ni kuona kwa uhakika, sio kwa majazi. Majazi kwa maana gani? Wameeleza baadhi ya wafasiri kwamba kinachoona si moto bali ni wale malaika wasimamizi wa moto. Kwa hiyo wakafasiri hivi, idha ra'atuhum, idha ra'at zabaniyatun nar ahla an-nar, kwamba malaika wa motoni watakapowaona watu wa motoni wanakuja, alafu wanaendelea sami'u laha taghayyudan wa zafira. Kwa hiyo wakafasiri kwamba an-nar la tubsir haqiqatan wa innama al-muradu bihadhihi ar-ru'ya ru'yatu zabaniyatu an-nar. Hapana, moto unaona na kuona kwa moto ni jambo la uhakika, wala hakuna lugha ya majazi iliyotumika hapa. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndiye aliyeumba moto, kama ambavyo ndiye aliyekuumba wewe akaniumba na mimi. Sisi tumetaka kuzungumza au Allah katuumba hivyo tunaweza kuzungumza? Allah katuumba hivyo tunazungumza, katupa midomo miwili na ulimi mmoja, walisanan wa shafatain. Hiyo up na down lips, two lips ndio shafatain hizi. Kwa hiyo Allah katuumba hivyo, na kiumbe kingine chochote ambacho katika hali ya kawaida tunajua hakizungumzi, Allah akitaka kizungumze kinazungumza. Kwa Allah hilo wala si muhali. Allah akitaka kione kinaona. Cha ajabu ni kipi sasa? Kwani jamani, katika hali ya kawaida ardhi inazungumza hii? Tulishawahi kuisikia inasema? Hapana. Na katika mwili wako kipi kinazungumza? Ni ulimi ukiwa kwenye mdomo. Lakini siku ya kiyama Allah ataufunga mdomo, unaweza ukadanganya. Mikono itazungumza, miguu itazungumza, na ngozi pia itazungumza. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Bali mpaka hii ardhi itakuja kusema yaum alqiyama, yauma idhin tuhaddithu akhbaraha wai bi anna rabbaka awha laha. Itakuja kutoa habari zake hii ardhi siku ya kiyama kwa taarifa yenu, Kwa nini? Kwa sababu Allah ameamrisha ifanye hivyo. Na katika habari zake ni kutoa zile siri. Najibanza banza vichochoroni huko kwenye mabanda ya kuuzia viatu vya mitumba, usiku unafanya vitu vyako vya ajabu ajabu, ardhi itakuja kuzungumza kwamba Allah, huyu fulani kafanya kitu fulani sehemu inakutolea ushahidi jamani. Sasa jaribu kuacha habari nzuri juu ya ardhi ili ardhi ije ikutolee ushahidi mzuri. Hapo ulipokaa hapo ardhi itakuja kuzungumza. Si umekalia busati? Chini ya busati kuna nini? Chini ya nini kuna nini? Iwe itakavyokuwa mwisho wa siku uko juu ya ardhi. Patakuja kuzungumza hapo kwamba ya Allah, fulani alikaa hapa akiwa anasikiliza tafsiri ya Qur'an. Masha Allah. Adhim, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tembea tembea zako maeneo mbalimbali, hebu jaribu kila sehemu uache athari ya kheri, ili ardhi ikija kukuzungumzia siku ya kiyama inakuzungumzia kwa namna nzuri na ushahidi mzuri. Imekuja katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam mafundisho kwamba mmoja wenu hata anapokuwa yuko peke yake huko safarini, mavueni, maporini huko, ukafika wakati wa swala, adhini, aqimu wa swali, hata akiwa peke yake. Kwa nini Mtume anasema? Kwa sababu hiyo sauti ya adhana haitafika kwa kiumbe chochote isipokuwa kiumbe kitakuja kutoa ushahidi siku ya kiyama kwamba ya Allah, mja wako fulani alitukuza jina lako akiwa yuko huko, na mimi nimesikia, na mimi nimesikia. Kwa hiyo hata miti itakuja kuzungumza yaum al-qiyama. Kwa hiyo kuna hivi vitu ambavyo katika hali ya kawaida sio vya kusema, sio vya kuona, na Allah anaeleza ndani ya Qur'an kuwa vitakuja kuzungumza siku ya kiyama. Sasa anaposema kwamba moto utaona, la ajabu ni lipi? Moto utazungumza, la ajabu ni lipi? Ni jambo ambalo lamkini kwa akili, lakini pia limethibiti kwa dalili. Kwa hiyo moto utaona, na kuona kwake ni uhakika, wala hapajatumika lugha ya mafumbo, bali ni lugha ambayo iko wazi. Idha ra'atuhum, moto utakapowaona watu wa motoni, min makanin ba'id, kutoka sehemu ya mbali, ndo wale wanakuja huko, wanaswagwa, mnasema wanaswagwa, eh? Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, makafiri watakuwa wanaswagwa makundi kwa makundi kupelekwa wapi? Motoni. Ndio wanaletwa hivyo. Hatta idha jauha futihat abwabuha, wakifika pale tayari milango iko wazi, wanasubiriwa waingie. Sasa malaika waliopo motoni watawauliza, nyinyi mnakuja huku hivi, hapajaja mitume wa kuwaonya? Ujumbe wa tauhidi haujawafikia mpaka mnakuja motoni? Umetufikia lakini hatujaukubali. Ala, haya ingieni. Ni adhabu juu ya adhabu, mateso juu ya mateso. Kwa hiyo wakati huo wanaswagwa, moto utawaona wale wanaletwa. Idha ra'atuhum min makanin ba'id, moto utakapowaona watu wa motoni wanaletwa motoni kutoka sehemu ya mbali, yani kutoka kwenye ardhul mahshar, ile ardhi ambayo watu wamefufuliwa wakakusanywa pale. Tayib, umbali gani huo? Wamesema baadhi ya wanazuoni masiratu yaumin, ni umbali wa mwendo wa siku moja. Na wengine wakasema ni masiratu mi'ati amin, ni umbali wa mwendo wa miaka 100. Yani umbali wa mwendo wa miaka 100 wanaletwa wale, moto unawaona. Wengine wakasema masiratu 500 amin, ni umbali wa mwendo wa miaka 500. Iwe itakavyokuwa, Allah anasema min makanin ba'id, laysa min makanin qarib, min makanin ba'id. Hii ardhi ni pana sana. Kwa hiyo tunasoma ndani ya Qur'an kwamba siku ya kiyama moto utaletwa katika ardhi ya mahshar. Lakini pamoja na hivyo unaonekana utakuwa mbali sana, pamoja na kuwa ardhi ni hiyo hiyo. Pepo pia italetwa, uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id. Pepo pia italetwa na ina harufu yake, na moto pia una mvuke wake. Lakini pamoja na pepo kuletwa karibu, kuna watu hata ile harufu hawataipata, yani hawana hadhi ya kupata hata harufu ya wapi? Ya peponi.
Kwa hiyo ardhi inatuonyesha kiasi gani uwanja wa hisabu utakuwa ni uwanja mpana. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin, moto utakapowaona watu wa motoni kutoka sehemu ya mbali, nini kitatokea? Sami'u laha taghayyudan wa zafira. Allahu akbar. Sami'u laha, ay sami'a ahlu an-nar min an-nar, watu wa motoni watasikia kutoka motoni taghayyudan, ile hasira ya moto, wa zafira, na ule muungurumo wa moto. Hii kabla ya kuingia, wakiingia pia wataendelea kutabika. Najua mtu akikasirika jinsi anavyounguruma na jinsi anavyohema, na hasa kama ana muku. Muku anahitaji muku. Kuna watu yani wakikasirika, kuna jamii fulani akikasirika yani labda mpaka mumwagie maji ya baridi ndio anapoa. Akikosa wa kumpiga atachana hata nguo, kuonyesha ana hasira kali. Sasa huyu ni binadamu tu, hasira ambazo moto unazo. Oho, unajua moto umewashwa na kila siku unawashwa na watu wakitiwa motoni utaendelea kuwashwa. Yaani kila siku moto unakokwa, kila siku unazidi ule ukali, mpaka ilifika wakati moto ukamshtakia Allah azza wa jalla kwamba ya Allah, akala ba'dhi ba'dha, tumekosa cha kuunguza, tunaunguzana sisi kwa sisi. Yaani moto unajichoma wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani, jinsi ulivyokuwa mkali. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba moto umemshtakia Allah azza wa jalla, ukamwambiaje Allah kwamba najitafuna mimi kwa mimi, akala ba'dhi ba'dan, najitafuna mimi kwa mimi, najila mimi kwa mimi. Faadhina Allahu laha binafasain, Allah akauruhusu moto upumue mara mbili, nafasun fi saif wa nafasun fi shita, wakati wa jua kali na wakati wa baridi kali, moto huo unapumua. Kwa ile jua kali, ukiona jua limekuwa kali, ndio wakati ambao moto pale unajua zile sufuria za mvuke hizi imefunikwa yote, alafu kuna kijitundu cha kutolea mvuke. Kile kijitundu kinasaidia mvuke ukishajaa sana ndani, kinajiswitch, kinaachia. Ni mfano kwa mbali, ina maana moto umeendelea kuunguzana ndani kwa ndani mpaka ukamshtakia Allah, ya Allah, sasa tumekosa cha kuunguza, tunajiunguza wenyewe kwa wenyewe. Allah akauambia moto, basi mtapumua mara mbili, wakati wa baridi kali na wakati wa jua kali. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza wakati wa jua kali tuisogeze kidogo swala ya dhuhuri mbele. Akasema abridu bisalati fa inna shiddata alharri min fayhi jahannam. Abridu bisalati, alibrad bisalati ni taakhiru as-sala, salatu dhuhur, ni kuisogeza mbele kidogo swala ya dhuhuri. Kama tunasali saa 7 kamili wakati wa jua kali, saa 7 kamili jua bado kali, tusogeze kidogo hata 7:30 kwa mfano, angalau kile kijua kianze kupoa. Fa inna shiddati alharri min fayhi jahannam, pale mnapoona jua limekuwa kali ni kule kupumua kwa jahannam. Mtume anasema fa ashaddu ma tajiduna min alharri wa ashaddu ma tajiduna min az-zamhariri fi shitai was-sayf. Wakati wa saif, wakati wa jua kali, jua linapokuwa kali mjue moto huko unapumua. Hata wakati wa baridi, baridi inapokuwa kali pia moto unapumua. Kwa hiyo hii inatueleza jinsi gani moto ulivyo mkali. Sasa siri nyingine katika vitu vinavyotisha kwenye moto wa Jahannam, Allah Azza wa Jalla ameuandaa huu moto, na hapa duniani tuna moto pia tunatumia. Tuliligusia hili katika majlisi ya jana, lakini maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba huu moto tunaotumia hapa duniani ni sehemu ndogo ukilinganisha na moto wa akhira. Bwana Mtume anasema hii ni sehemu moja kati ya sehemu 70 za moto. Yaani moto wenyewe wote ni mafungu 70. Likachukuliwa fungu moja ndio tumeletewa hapa duniani. Ndio moto wote huu tunaotumia. Yaani moto duniani uwe mkubwa utakavyokuwa ni sehemu moja kati ya sehemu 70. Nasallallahu salama. Yaani wakati Mtume anaeleza haya, masahaba akamwambia, ya Rasulullah, innaha lakafia. Kama hii ni moja kati ya 70, hii moja tu inatosha hii. Yaani hata siku ya kiyama tukiadhibiwa kwa hii moja inatosha. Sababu angalia leo unawasha tu kibiriti kile kijiti kimoja kinaungua moto, ukikaribia kwenye vidole ukibakishi kile unakitupa njiti, ile njiti kijimoto kidogo hakiivishi hata nyama kile. Jinsi tunavyoogopa moto, lakini hatuyaogopi yale ambayo yanakwenda kututia motoni. Faqala alayhi salatu wasalam, fuddilat alayha bi 69 juz'an kulluhunna mithlu harriha. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Huu mnaona unatosha. Sasa kwa taarifa yenu, huu ongeza juu yake mafungu 69. Kila moja ni mfano wa moto huu. Sasa kama huu wa duniani hatuwezi, alafu wa siku ya kiyama umeboreshwa zaidi ya huu mara 69, jumla inakuwa ni 70. Ndio binadamu anakwenda kutumbukizwa huko. Jamani, atatoboa kweli? Atatoboa? Hatoboi. Ndio maana ukiangalia wasifu wa moto ndani ya Qur'ani unastaajabu sana. Kuna haja mno kujifunza maana ya Qur'an. Sababu kuna baadhi ya aya tunazipitia ni nzito, lakini tunazipitia kirahisi sana, kirahisi. Huenda sababu ni kwamba tunasoma tu, lakini maana yake bado hatujaijua. Kwa hiyo kuna umuhimu kujifunza maana. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alikesha usiku kucha anaikariri aya moja, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ukiwaadhibu hawa waja ni waja wako, ukiwasamehe wewe ni mwenye nguvu mwenye hikma. Hii aya ilimfikirisha sana umma wake, na alikuwa anauhurumia umma wake. Usiku kucha aya ile inamliza. Mwisho akasema, nimemuomba Allah shafaa na amenipa shafaa. Shafaa hii itamgusa siku kiyama yoyote ambaye amekufa hamshirikishi Allah na chochote. Soma mfano katika suratul Waqi'a aya 41 mpaka 42, wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Unajua hali ya hewa inapoharibika, joto limekuwa kali, watu hutumia moja kati ya vitu vitatu kwa ajili ya kurefresh, kupunguza joto. Tunatumia nini huwa joto likiwa kali? Ili kutafuta ule unafuu. Maji unaweza ukaenda kuoga, si ndio? Mara nyingine hata kutawadha au kujimwagia mwagia tu kwenye kipara chako kupoza lile jua kali. Au unatafuta sehemu yenye hewa safi, utaingia chumbani uwashe feni, uwashe AC, au utatafuta hata kivuli. Yani hata kama hakuna feni, hakuna AC, kile kivuli tu. Kuna kingine tunafanyaga huwa wakati wa jua kali zaidi ya hivi vitatu: maji, hewa, kivuli. Cha nne nini? Mnachokumbuka haraka haraka? Panapokuwa na jua kali, maji, hewa, kivuli. Nafikiri ndio hivi tu kwa haraka haraka. Sasa hili joto la huku tunaliona hili cha mtoto tu. Hili joto hili si joto kali. Sasa hivi watu wanalalamika Tanzania nzima, hata miji ya baridi joto kali. Joto wapi? Nyuzi 33 tu.
Watu wanatembea wamevaa, wanawake wamevaa niqabu kabisa, wengine wamepiga suti. Kuna joto la suti. Allah anawaambia makafiri na wanafiki wale ambao hawajahudhuria katika vita vya Tabuk, walikuwa wanahimizana, jamani msende vitani, joto kali. Wakaambiwaje? Qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Eti msende, si kuna joto, joto liko katika moto wa jahannam huko. Manake ule tayari ni moto. Sasa kule kuna joto ambalo halina kipimo ndani ya jahannam. Tumesema huko duniani pakiwa na joto tunatafuta maji, hewa safi au kivuli. Sasa angalau na watu wa motoni nao watafute hivi, watavipata. Allah anasema wa ashabu shimali ma ashabu shimali. Ashabu shimali ni watu wa motoni hao. Watakuwa katika hali gani? Fi samumin wa hamim. Samum ni mvuke. Yaani wakitafuta hewa safi, hewa wanayopata ni hewa ya mvuke. Wakitafuta maji angalau wapoze, hamim ni maji ya moto. Oho. Dhiki juu ya dhiki. Wa dhillin min yahmum, wakitafuta kivuli wanakutana na kivuli cha moshi. Kuna kivuli hapo? Moshi wenyewe sio wa amani. Kwa hiyo manake ni mateso juu ya mateso. Nasallallahu salama. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin, moto utakapowaona watu wa motoni kwa mbali, sami'u laha taghayyudan wa zafira, watasikia kutoka motoni ile sauti ya hasira na mungurumo, kama vile moto umewamisi sana. Na kweli moto umewamisi watu wa motoni, una hamu sana na watu wake. Ndio maana ukiwaona tu zile sauti zile zinaongezeka, kwamba tulikuwa tunawasubiri kwa hamu, njooni. Sami'u laha taghayyudan wa zafira. Ukija katika Suratul Mulk kuna habari mfano wa habari hizi. Fi Suratul Mulk, Suratu Tabaraka, Walilladhina kafaru, aya 6 hiyo. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir. Makafiri adhabu yao ni jahannam, na hayo ni mashukio mabaya sana. Kunani huko? Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqa. Ndio ile zafiri sasa, ndio hiyo sauti ya kutoka motoni. Wa hiya tafuru, kufur ndio kule kufura. Takadu tamayazu min alghayz, moto unakaribia kupasuka pasuka kwa hasira. Moto nao una hasira, una hasira. Na kinachotuliza moto ni kile kinachowekwa juu ya moto. Lakini moto ukiwacha wazi unakolea mpaka unakutisha. Takadu tamayazu min alghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir. Kila kundi linapotupwa katika moto, kundi la watu wa motoni, wale malaika wanaoshughulika na moto wanawauliza, alam yatikum nadhir, nyinyi imekuwaje tena? Muonyaji hajawafikia mpaka mnakuja huku? Si kama mmedhulumiwa. Hizi zote ni lugha za kuwaenjoy tu. Nyinyi mtume hajawafikia huku, mmefuata nini huku? Kuja huku sio rahisi. Mtume hajaja kwenu. Qalu bala qad jaana nadhir. Siku hiyo hamna kudanganya bana. Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna. Alafu waqulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Wataanza kujilaumu. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Watakiri madhambi yao, tulikuwa na 1 2 3 4 5. Huko hata ukikiri wewe ni moto tu. Pakukiri ilikuwa ni hapa kwamba ninayopita si njia sawa, wacha nifuate njia ya sawa. Kule mlango wa kufuata kule ulishaisha, kule ni amri tu, vua viatu, ingia huku. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabi as-sa'ir. Allahumma inna la naqwa ala an-nar faajirna min an-nari ya rabbal alamin.
Sami'u laha taghayyudan wa zafira. Tayib, baada dhalik Allah anasema wa idha ulqu minha makanan dayiqa. Wa idha ulqu minha, qalu idha ulqu minha maanahu idha ulqu fiha. Hapa moto ulitoa hizi sauti ukiwa unawasubiri waje, wameshakuja sasa, wanapokelewa. Na kule kupokelewa sio kupokelewa kwa heshima, motoni unapelekwa huku unaburuzwa. Ndio maana wasika mnasagwa, mnaburuzwa hivi. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku. Kana mateka fulani, mtumwa fulani hivi, unyonge juu ya unyonge, kichwa chini miguu juu, tumbukiza motoni. Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin, chafu mmoja hivi, la yaakuluhu illa alkhati'un. Ndo hawa wanaoingia motoni. Yani kila tunaposoma habari za moto tumuombe Allah atulinde na moto. Wa idha ulqu minha ay idha ulqu fiha. Hii aya yenyewe inaonyesha kwamba hakuna kuingia kistaa kule kistaarabu, tumbukizwa, mnarushwa huko. Idha ulqu fiha au idha ulqu minha, bimaana idha ulqu fiha, wanaporushwa na kutumbukizwa katika moto. Qala al-mufassirun wa fi hadha dalilun ala anna ahla an-nar la yu'amaluna mu'amalata rahma bal yulqawna ilqa'an wa yutrahuna tarha. Hii maana yake watu wa motoni hawatapata ule muamala wa huruma, hawastahiki tena huruma hawa wakati wa kuingia na hata wakiwa ndani ya moto, maana watachomwa, watababuliwa mpaka itafika wakati sasa watamwambia malaika anayehusika na moto, waqalu ya Malik, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Maliki, mwite sasa Mungu angalau atatuhurumia. Wataambiwa kaeni humu. Dawa ya jeuri makusudi. Si mlikuwa mnafanya jeuri na sisi tunawafanyia makusudi, bakini humu. Na mwisho baada ya Allah kuwatoa wale watu wenye tauhidi kidogo ndani ya moto, watabaki wenyewe makonkodi sasa, kina Abu Lahabi wa amthaluhu. Wakiomba Allah aje azungumze na wao, itatoka kauli ya mwisho, qala khsa'u fiha wala tukallimun, bakini madhalili humu, sitaki mazoea na nyinyi kuanzia leo, msinisemeshe kuanzia leo. Kwa hiyo Allah anakata mawasiliano na watu wa motoni. Hapo ndipo wanaanza kukata tamaa, ni marungu, ni kipigo, ni kuchomwa. Lakini ahlul janna, kila Ijumaa wanamuona Allah, wanamuona, wana enjoy yani kila Ijumaa, kila Ijumaa, once a week. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, watakacho watapata, lakini tuna ziada ya kuwapa. Ziada nini? Wanasema an-nadharu ila wajhi llahi al-karim. Habari za pepo zinakuja baada ya habari za moto. Leo tunazungumza habari za motoni. Leo hatuko motoni, tunazungumza habari za si mkatoka leo tulikuwa motoni, motoni labda ulikuwa peke yako. Leo tunazungumza habari za moto, hatuko motoni. Baada ya habari hizi zitakuja habari za pepo, zinafurahisha sana. Lakini tunataja kwa mimbabil muqabil. Hawa itafika wakati Allah atawaambia sitaki kusema na nyinyi. Na watu wa peponi kila wiki wanamuona Allah azza wa jalla. Kule peponi kuna soko, soko kuu. Na soko linaitwa soko kwa sababu ni sehemu ambayo yasuku nas ilaiha, yani sehemu inasukuma watu kwenda hapo, ndio maana inaitwa soko. Kwa hiyo soko maana yake kule sio kwamba kunauzwa sijui maparachichi, mananasi, ni sehemu ambayo watu wanakusanyika, watu wa peponi. Kwa lugha nyingine kijiwe. Kuna kijiwe cha watu wa peponi. Pale wakisha kutana kwenye lile soko watamuona Mola wao, alafu wanazidishiwa uzuri.
Kinapita kiupepo fulani hivi mwanana, wanazidi kuwa mahandsome. Ndio peponi, yani peponi wewe kila siku unakuwa mzuri tu, hakuna kuzeeka. Hapa duniani fanya utakavyofanya, sijui paka marangi meusi yale, paka mikorogo, wewe kuna mkorogo wa mfupa. Mfupa una mkorogo, wewe utazeeka tu. Hata tukikuona hapa mbele kijana, lakini huku ndani wewe mzee. Peponi hakuna kuzeeka, miaka 30 ndio hiyo hiyo. Hamna ndevu kule pia. Peponi jamani, hamna ndevu. Sawa sawa. Hapa duniani katika uzuri wa mwanamume ni pamoja na ndevu. Peponi ndevu za nini? Watu wote vijana kule. Na vijana wengi hawapendi ndevu duniani hapa. Mara kazichonga, mwingine kaeka kioo, mwingine sijui kafanyaje. Sasa kule itakuwa hamna kabisa, shababun murdun. Watu wa peponi ni vijana videvu laini, miaka 33 hapo. Hakuna kuzeeka. Sasa wakitoka sokoni wakirudi nyumbani wanakuta wake zao wameongezeka uzuri. Wake nao wanawaambia waume zao, na nyinyi mmeongezeka uzuri. Sokoni pale itakuwa tunakutana kama hivi. Allah tujalie min ahli aljanna. Tunakumbushana pia vitu vya dunia. Abubakar yuko wapi? Yule pale unakwenda kumuona Abubakar. Nabiullah Nuh yuko wapi? Huyo hapo unaweza kumuuliza ile safina ilikuwa na ukubwa gani? Sawa sawa. Ni raha. Kuna watu tumewasikia hatujawaona, tukiingia peponi tutawaona. Allah tujalie tuingie peponi. Ndio maana ya soko. Mashaallah. Sasa watu wa peponi wanamuona Allah. Motoni ihsa'u fiha wala tukallimun, bakini humo madhalili, kuanzia leo sitaki mazungumzo na nyinyi. Wameingia kidhalili, wanaishi kidhalili ndani ya moto. Idha wa idha ulqu minha ay fiha, watakapotupwa ndani ya huo moto kidhalili, makana dayiqan, mahala ambapo ni padhiki. Motoni ni mahala padhiki. Makana dayiqan, sehemu ya dhiki. Ma maana hadha alkalam? Ala dhahiri alaya, kwa dhahiri ya aya hii inaonekana makani alladhi yulqauna minhu la yakunu wasi'an, sehemu atakayoingizwa watu wa motoni sio sehemu ya wasaa ya kujimwaga mwaga, bali ni sehemu itakayofinywa ili wazidi kudhikika. Lakini huenda ufinyu huu kama walivyoeleza baadhi ya ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, si ufinyu wa asili, ni ufinyu wa kuwatesa, kwa sababu shimo la moto ni kubwa, Jahannam ni kubwa. Kwa hiyo inawezekana Allah kazungumza huu ufinyu ili tupate picha kwamba katika mateso atakayoyapata ni pamoja na kubanwa katika moto. Lakini inawezekana ufinyu huu kama alivyoeleza ahlul ilmi ni kwa wingi wao ndani ya moto. Sawa sawa. Wingi ambao pia tunatakiwa tuuelewe vizuri. Unajua kwenye shida mkiwa wingi, ile shida inakuwa ina nafuu kidogo katika hali ya kawaida. Waswahili wanasema msiba wa wengi harusi. Harusi kivipi? Kwa sababu ukilia nani atakubembeleza? Kwa hiyo inabidi ujipe moyo tu, kwa sababu nyote mmefiwa. Kwa ile kuwa wengi mmesibiwa na msiba kidogo inawapoza, lakini motoni kuweni wengi mtakavyokuwa, kila mtu ataondoka na shia yake. Walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil adhabi mushtarikun, haiwanufaishi kwamba mnashirikiana katika adhabu, labda kuna fulani atakupunguzia. Hapana, ukiwa peke yako, ukiwa na wenzako, ngoma draw. Kwa hiyo makana dayiqan, inawezekana ile sehemu itafinywa ili waendelee kuteseka. Inawezekana ile dhiki itakuja kwa wingi wao mle ndani, lakini ni wingi ambao hausababishi mwingine apate ahueni, bali kila mmoja ataadhibiwa kwa kiasi chake. Na inawezekana pia katika maana ya udhiki ni kwamba moto wa Jahannam watu wakishaingizwa milango itafungwa. Tunasoma ndani ya Qur'an, wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yumbadhanna, tumbukizwa atarushwa huko fil hutama, wama adraka mal hutama narullahi Almuqada allati tattali'u ala al-afida innaha alayhim mu'sada. Mu'sada bi maana mughlaqa, innaha alayhim mu'sada. Kwa hiyo moto utakuwa umefungwa. Innaha alayhim mu'sada. Katika Suratul Balad kadhalika kuna aya inayoshabihiana na hii na maana yake pia ni hiyo hiyo. Kwa hiyo moto utakuwa umefungwa, na kitu hata kinapokuwa kipana, kinapofungwa ikawa hewa haingii, ni kama vile kidogo hiki, utateseka, utaadhibika. Msikiti wote ubanwe kila sehemu, hakuna sehemu hewa inaingia, utauona hautoshi, utauona mdogo. Kwa hiyo inawezekana hiyo pia ikawa maana ya makanan dayiqa. Zimekuja baadhi ya riwaya kuhusiana na watu wa motoni kwamba katika yale yatakayotokea siku ya Kiyama, watu wa motoni watakuwa na mili mikubwa sana. Na wameeleza wanazuoni hii mili mikubwa ili waungue pakubwa, yani ili wateseke hasa. Imekuja katika hadithi ambayo amepokea Imam Muslim, ma baina mankibail kafir fi nari masiratu thalathati ayamin lirakibi almusri. Angalia jitu litakavyokuwa kubwa hilo, bega mpaka bega, mwendo wa siku tatu, bega mpaka bega, yani hapa mpaka hapa, si ndio bega hili au si ndio hili bega? Hapa mpaka hapa unatembea siku tatu kumaliza hiki kipande. Hadithi sahihi, yani kuonyesha watu wataletwa wana mili mikubwa. Bali imekuja kwenye baadhi ya hadithi kwamba jino la kafiri akiwa ndani ya moto ni kama mlima wa Uhud, jino moja kama mlima wa Uhud, na ukubwa wa ngozi yake hii, ngozi pia itakuwa, hii thickness ya ngozi itakuwa kubwa sana, inawezekana ni siku tatu pia. Nini? Liyazdada alkafiru fil adhabi wal alam, ili kafiri yazidi kuumia katika adhabu na uchungu, kama anavyosema Imam an-Nawawi. Anasema rahimahullah ta'ala fi tafsiri hadha alhadith, hadha kulluhu likaunihi ablaghu fi ilami, yote haya kumfanya kafiri anajimwili kikubwa ili aungue hasa vya kutosha, ateseke vizuri. Qala wa kullu hadha maqdurun lillahi ta'ala yajibu al-imanu bihi liikhbari sadiq bihi. Na haya yote kwa Allah yanawezekana. Usishangae mtu huyu atakuwa mtu aina gani. Sasa hivi si wanatengeneza yale yanaitwaje maroboti, si manda gani eh? Unaliona liko hivi. Sasa cha roboti cha mtoto tu. Watu wa motoni bega mpaka bega, mwendo wa siku tatu. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kumsifia malaika mmoja aliyeidhinishwa na Allah amsifie. Akasema kutoka hapa kwenye ndewe ya sikio mpaka kwenye bega, nafikiri sio ilikuwa ni mwendo wa miaka 100 au 500 kutoka kwenye sikio hii nyama hii mpaka hapa. Malaika jinsi alivyokuwa mkubwa. Riwaya zinasema nyingine miaka 100, nafikiri nyingine miaka 500. Kiumbe kikubwa. Kwa hiyo wapo viumbe ambao labda watatusaidia kupata picha ya kuamini kama vile malaika. Malaika ni wakubwa katika maumbile. Tulizungumza juzi habari za Jibril, eh? Tukasema mbawa zake zile 600 akizikunjua hivi hakuna mbingu itaonekana. Na anagota huku anagota kule, akidhihiri katika muonekano wake halisi. Kwa hiyo hata makafiri ya motoni Allah atayatengeneza miili mikubwa ili yakaungue vizuri, liyadhuqu aladhab, ili waonje adhabu vizuri. Mtume aliwahi kusema yu'ta birrajuli samini dhakhmi yawm alqiyama fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, litaletwa jitu kubwa siku ya kiyama, kafiri moja kubwa, lakini litapimwa halitafikia hata uzito wa bawa la mbu, halina maana, huu ni mwili wa kwenda kuungua tu. Akasema someni maneno ya Allah azza wa jalla, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Kwa hiyo ala kulli hal, yamkini makanan dayiqan ni kwa sababu milango ya moto Itafungwa pale watu wa motoni watakapoingia motoni. Na inawezekana hii ni lugha kuonyesha kwamba wataishi katika moto wakiwa katika hali ya dhiki, wakiwa katika hali ya kuteseka kadhalika. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan, na watakapotumbukizwa ndani ya moto watakuwa katika sehemu ya dhiki, watakuwa wanadhikika, wanapata taabu. Na fil waqi motoni kweli ni sehemu ya dhiki, sio sehemu ya starehe. Kila kinachotokea ndani ya moto ni dhiki, kila kinachotokea ndani ya moto ni mateso, mpaka wanatamani kufa watu wa motoni. Lakini Allah anatuambia kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Ngozi na ukubwa wake, kila inapoiva ile inaletwa ngozi mpya ili mtu aendelee kuteseka, kwa sababu hapa kwenye ngozi hapa ndio kwenye machungu. Kwa hiyo kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab la yamutu fiha wala yahya. Kwenye uhai hayupo, kwenye kifo hajafika. Mateso juu ya mateso. Nas'alullaha as-salama. Wa idha ulqu minha makanan dayiqa, watakapotumbukizwa na kurushwa katika huo moto, itakuwa ni sehemu au itakuwa ni mahala padhiki. Zaidi ya hapo watatupwa katika hali gani? Muqarranina, qurinat aydihim ila a'naqihim fil aghlal. Muqarranina bimaana wamefungwa. Hii ni tafsiri. Muqarranina bimaana musaffadina, bimaana mikono yao hii imeletwa katika shingo zao, kwa wamefungwa hivi. Sasa uko kwenye mateso alafu umefungwa fungwa hivi, yani hata ile kutapatapa hamna, ni kuchezea tu kipigo. Maana hata kwenye bakora bora uchapwe ukiwa umeachwa, utajihami. Lakini umefungwa hivi, mikono imekusanywa na miguu, alafu unakula bakora, huo uchungu wake unakuwa ni maradufu nafikiri. Na haya ni mateso ya kidunia tu, lakini ukiadhibiwa katika hali hiyo mateso yanakuwa ni makubwa. Hali itakuwaje siku ya Kiyama? Kwa hiyo hawa kuonyesha dhiki watakayoipata, watatumbukizwa katika moto muqarranina, ili hali mikono yao imefungwa ikijumuishwa na shingo zao. Hii ni tafsiri. Katika tafsiri nyingine, muqarranina yani wamefungwa wao kwa wao, wamekusanywa pamoja, kana vile mateka wanasema wanafungwa katika cheni iliyoshikana hivi. Kwa hiyo hii ni katika maana pia muqarranina qurina ba'dhum ila ba'd, wamejumuishwa wao kwa wao hivi. Muqarranina qurinu bi shayatinihim. Katika tafsiri nyingine muqarranina wamekarinishwa, wamejumuishwa pamoja na mashetani wao, iwe itakavyokuwa, wafungwe kwa pamoja au kila mmoja afungwe yeye mwenyewe. Hii ni kuonyesha kwamba watakuwa katika mateso ambayo hawana namna yoyote ya kujitetea. Wakiwa katika hali hiyo, Allah anasema da'u hunalika thubura. Athubur maanahu alhalak, huko wataomba kufa, wataomba kuangamia. Lakini neno thubur lina maana pana zaidi, lina maana kufa, kuangamia, kula hasara, kuishiwa. Maana zote mbaya mbaya za kuharibikiwa zinaingia kwenye neno athubur, alhalaku, almautu, addamar, alkhasara, zote hizi maana yake ni thubur. Lakini tukitafuta neno moja tunafasiri kwa neno alhalak. Da'u hunalika thubura, yad'una bilwaili walhalaki ala anfusihim. Hii ni picha tunapewa ya watu wa motoni, jinsi watakavyokuwa wanapata dhiki mpaka wataomba wafe. Da'u hunalika thubura wa halakana wa thuburana, bora sisi tufe, au jamani tunakufa tunaangamia. Na kwa nini wanazungumza haya maneno? Siku zote katika hali ya kawaida duniani, unaposibiwa na matatizo, hata watu wakiwa wanakupiga au mwalimu anamwadhibu, wanasema anamwadabisha, sio kumwadhibu. Mwalimu haadhibu, huwa anaadabisha. Mwalimu anamwadabisha mwanafunzi wake, Ile mwanafunzi akisema mwalimu nakufa, nakufa, maana yake nini? Ile anaomba kuhurumiwa sasa, kwamba huku mnakonipeleka si kwa jamani, nakufa, maana yake nihurumieni, panatosha, niacheni, ndio maana yake. Kwa hiyo hawa jamaa wanasema, Allah anatueleza da'u hunalika thubura, wataomba kuangamia kwa maana mbili. Wanaomba kuangamia kwa lugha hii tuliyozoea kwamba anakufa ili wapunguziwe, wasamehewe. Au da'u hunalika thubura, wataomba kufa kwa maana ya kufa ili wasipate tena maumivu ya adhabu. Kwa maana yoyote utakayoitaja kwao hailipi. Kama mnaomba kufa hamfi. Kama mnasema tunakufa ili muhurumiwe, kuhurumiwa pia hamuhurumiwi. Da'u hunalika thubura, ndio maana wataambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahida. Yaridu hadha al-kalam mawrid at-tawbikh, watajibiwa haya maneno kwa ajili ya kutiwa unyonge na udhalili. Unamchapa mtoto takufa, unamwambia kufa, maana sikuhurumii wewe, ni bakora tu. Ndio maana la tad'u al-yawma thuburan wahida, leo msiombe kufa mara moja tu, hata mkifa mara 100 nyinyi kufeni, mtakufa mtafufuka, japo hamna kufa. La tad'u al-yawma thuburan wahida, leo msiombe kufa kifo kimoja tu, msiombe kuhurumiwa kwa kutaja kifo mara moja tu, mnakufa. Semeni hata mara 1000 hamtahurumiwa. La tad'u al-yawma thuburan wahida. Maana hadha al-kalam anna ahla an-nar yu'adhabuna qalbiyan wa jismiyan, watu wa motoni katika mateso wataadhibiwa kiwiliwili, lakini wataadhibiwa pia kisaikolojia, kiroho, kwa sababu wanapata mateso ya kawaida, lakini pia wanakutana na maneno magumu. Mateso yanawakatisha tamaa, maneno pia yanawakatisha tamaa. Wakati huu wanateseka, wanaambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahida, leo msiombe kifo kimoja tu, msiombe kufa mara moja tu, wad'u thuburan kathira, bali mfe mara nyingi. Maana yake ni kwamba aladhabu sayastamir, adhabu itaendelea. Ndio maana ya maneno haya la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Hizi habari tulizosoma kwenye aya hizi, kama tulivyoelezeana, Allah anatuelezea moto na madhila ambayo watayapitia watu wa motoni. Yote haya ili Muislam awe na tahadhari, auogope moto, ajikinge juu ya adhabu ya moto. Allah ametueleza namna atakayoingia motoni, namna ya kidhalili, lakini pia ametueleza shauku ambayo moto unayo ya kuwasubiri watu wa motoni, lakini pia namna ya mateso watakayopata ndani ya moto, mpaka itafika wakati watajiombea kifo ili wahurumiwe au ili mateso yafike ukomo, lakini hawatahurumiwa na hata yale mateso hayatasimama, bali yatakuwa ni endelevu daima dawama. Kwenye moto Allah ameweka wasimamizi. Tuhitimishe na haya mawili matatu. Wanaitwa khazanatun nar, wasimamizi wa moto. Ndio wanaosimamia mateso ya watu wa motoni. Taban wao wenyewe hawateseki, ni wasimamizi hawa wa mateso ya watu wa motoni. Makafiri jinsi walivyokuwa punguani wakati Allah anaeleza hizi habari, ukisoma katika Suratul Mudaththir aya 26 mpaka 30, Allah anasema sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha tis'ata ashar. Akataja idadi ya khazanatun nar, wale wasimamizi wa motoni, kwamba wapo 19 tu, 19 tu. Hii idadi ikawafitini sana makafiri, wakaona kwamba la 19 tu, 19 tu, hawa tunapiga tunafungua mlango tunatoka. 19, 19. Sisi tuko ngapi kwani?
Sasa tutashindwa na malaika 19? Ikawatoka kwamba mmoja tu, malaika mmoja tu, dunia nzima hazina nguvu au haina nguvu ya kukabiliana naye, mmoja tu malaika huyu. Dunia nzima wanadamu wote hawana nguvu ya kukabiliana na malaika huyo mmoja, hawana. Sasa wao wamepima kwa vipimo vile vya kijinga, wakaona wacha sisi tuendelee kumwasi huyu Mungu, kama wanaosimamia kule ni 19, tutapambana nao, tutatoka. Mkitoka mnaenda wapi? Kwa mfano tujalie inawezekana kutoka. Kwa mfano inawezekana kutoka, mnaenda wapi mkitoka? Kuna pa kwenda? Hakuna. Nyinyi makazi yenu ni hapa hapa. Shekhe mmoja siku hiyo anaelezea anasema huyo shekhe sema siku hiyo tumepanda ndege, nafikiri labda ilikuwa mara yake ya kwanza zamani kidogo. Sema tumepanda ndege, yuko na mwenzake. Basi ndege wakati inaanza safari panatolewa maelekezo kwamba si chini ya kiti hapo kuna boya la usalama, ikitokea kitu gani si utavaa safe jacket hivi, utapuliza hivi na hivi, alama hii itawaka, kuna milango 6 ya dharura kwa lolote utafungua mlango hivi utatoka. Sheikh sasa anasema, anamwambia mwenzake, anatuelezea, nikamwambia mwenzangu, hawa wako serious kweli? Kwa nini? Haya ndio imetokea ikhtilafu huku juu, nafungua mlango wa kutoka, natoka naenda wapi? Ambako ni salama, mkubaki tu humu humu ukamomba Mungu amani, natoka naenda wapi? Sasa tujalie watu wa motoni watatoka, waenda wapi? Japo hawawezi kutoka. Kwa hiyo idadi hii Allah aliwatahini, aliwafitinisha kwa hii idadi. Wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Kwa hiyo ilikuwa fitna na ilikuwa mtihani. Fitna hii ni min haythu al-adad, kama alivyoeleza Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, alladhina ikhtara al-kuffaru biqillatihim, makafiri walighurika kwamba hawa wachache, wadhannu annahum yumkinuhum mudafa'atuhum wa mumana'atuhum, wakahisi kwamba wanaweza kupambana nao ili watoke. Walam ya'lamu anna kulla wahidin min almalaika la yumkinu albasharu kulluhum muqawamatu, wakajisahau kwamba malaika mmoja tu wanadamu wote hawawezi kukabiliana naye. Kwa hiyo wataingia motoni na watakuwa chini ya ulinzi. Allah kaweka 19, mmoja tu alikuwa anawatosha huko. Hata bila malaika hawatoki, wanaenda wapi? Kwa uwezo gani? Leo nyumba inaungua moto, nyumba ulioijenga wewe, unajua mlango uko wapi, dirisha liko wapi, hakuna anayekuzuia, lakini unashindwa kutoka. Labda kwa sababu mlango umefungwa, dirisha limefungwa. Kuna watu wanakufa kwa moto ndani ya nyumba zao. Kaijenga mwenyewe, anajua dirisha lipo, mlango ulipo, hakuna mlinzi pale kwamba mlango umefungwa. Na mara nyingine inawezekana mlango uko wazi, lakini panahitajika nguvu ya nje ya kuja kumuokoa na kumtoa kwenye nyumba yake. Sasa hawa watu wa motoni kwanza wanajua ramani ya motoni ilivyo, ili watafute pa kutokea. Ramani ya motoni wanaijua. Watu wa peponi wanaijua ramani ya peponi, Masha Allah. Na kila atakayeingia peponi anaingia mwenyeji. Ili pepo si unaambiwa kubwa, lakini ukiingia kama vile ulijenga wewe, unajua kila sehemu. Masha Allah, min kamali neema hata la tastawhish. Mara nyingine unaingizwa nyumbani kwa mtu, unaelekezwa, ukitaka kwenda chooni mlango ndio hapa, ukitaka kutoka mlango ndio hapa, ukifanya kitu gani peponi hamnaga hiyo, ukishaingia ushakuwa mwenyeji. Masha Allah. Kama mnagoma ngoja niwasomee haya, maana naona mnanitazama kama vile hamniamini. Twende katika suratu Muhammad tutafute ushahidi. Suratu Muhammad, Masha Allah, iko wapi ile aya? Ehe. Wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, watu wa peponi hawa, sayuhdihim wa yuslihu balahum wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Aya ya 6 hii, aya 6 katika suratu Muhammad.
Wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Katika tafsiri kuna tafsiri kadhaa, miongoni mwa hizo wayudkhiluhumul jannata, Allah atawaingiza watu wa peponi, peponi arrafaha lahum, pepo ambayo anaipamba kwa ajili yao kama mwari vile. Katika tafsiri wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, atawaingiza katika pepo ambayo ameitambulisha kwao, yani tayari wanaijua wakati wanaingia. Waila kama maelekezo wataelekezwa wangapi kwa muda gani? Japo kwa Allah kila kitu ni chepesi, lakini Allah kama vile atawapa ilhamu watu wa peponi. Jannatin 'arduha as-samawati wal ard, yani amekula hasara yule ambaye pamoja na ukubwa wa pepo atakosa nafasi peponi. Allah asitunyime pepo. Kwa hiyo kuonyesha ulinzi uliopo pepo motoni, afwan, Allah azza wa jalla amewaweka kule khazanatun nar, ili watu wa motoni wasifurukute, lakini wakitaka chochote wanapata majibu magumu kutoka kwa hawa mabwana ambao la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ametuelezea habari za hawa malaika jinsi walivyokuwa wakavu, akasema alaiha malaikatun ghiladhun shidad. Allah kawaandaa hivyo, ghiladhun, wakali wagumu, hakuna kucheka cheka huko. Ghiladhun shidad, yani malaika mwenyewe bila ya sifa hizi ghiladhun shidad, mwenyewe kipande cha kiumbe, ana nguvu, hakuna anayemweza. Lakini Allah hawa motoni anatuambia ghiladhun shidad, alafu la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, walichoamrishwa kufanya ndicho wafanyacho. Nukta muhimu hiyo. Kwenye majlisi ya jana, wakati tunaashiria habari zinazohusiana na moto, bal kadhabu bisaa wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na leo aya za leo zimezungumzia kwa mapana. Tulieleza kwamba katika moto kuna darakati, sitaki kurudia huko, lakini zimekuja baadhi ya athar kuwagawa watu kimakundi katika hizi darakati. Imekuja katika baadhi ya mapokezi kwamba ile daraja ya juu, ile ad-darakul a'la, ambayo moto wake sio mkali sana, wanasema pale wataingia usatul muwahhidin. Daraja ya pili, yani wataingia wale wenye maasi katika watu wenye tauhid ambao baadaye watakuja kutolewa. Tabaka ya pili Mayahudi, tabaka ya tatu Manasara, tabaka ya nne As-Sabiuna, tabaka ya tano Majusi waabudu moto na mfano wake, tabaka ya sita washirikina katika Waarabu na wengine, tabaka ya saba wanafiq. Kama kuna baadhi ya tabaka imethibiti dalili zake, mfano hii ya wanafiki imekuja ndani ya Qur'an, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lakini huu ugawaji mwingine kwamba ya kwanza watakuwa hawa hawa, hii inahitajia ushahidi na inaonekana ushahidi wake hauko bayana. Nimelitaja tu ili tujue kwamba lipo, lakini linahitajia ushahidi. Aidhan, kila tabaka wakaipa jina, wakasema ya kwanza ndio inaitwa Jahannam, ya pili inaitwa Ladha, ya tatu inaitwa Hutama, ya nne inaitwa Sa'ir, wa a'tadna liman kadhaba bisa'ati sa'ira, ya tano inaitwa Saqar, sauslihi Saqar, ya sita inaitwa Jahim, ya saba inaitwa Hawiya. Kwa hiyo kweli milango iko saba, lakini ugawaji huu wa waingiaji na majina kiasi kikubwa unahitajia dalili. Ndio maana wanasema walam yasiha taqsimu nasi fi an-nar wifqa hadha at-taqsim, kuwagawa watu katika moto ugawaji huu haijathibiti. Imethibiti kwamba wanafiki watakuwa katika ile darak ya mwisho kabisa, kama ambavyo lam yasiha tasmiyatu darakati an-nar ala an-nahwi alladhi dhakaruhu. Pia haya majina kwa huu mpangilio uliokuja pia si sahihi. Sahihi ni kwamba kila moja katika haya majina ni katika majina ya moto. Yani Jahannam ni moto huo huo, Lava ni moto huo huo, Hutama moto huo huo, Sa'ir ni moto huo huo, Saqar ni moto huo huo, Jahim ni moto huo huo, Hawiya ni moto pia huo huo. Haina maana kwamba moto huu unaitwa Jahim, huu unaitwa Jahannam. Ndio maana mara nyingi tunapotaja moto hutumia Jahannam tu, inakusanya moto wote, kama ambavyo ukisema Sa'ir pia ni moto wote, pamoja na kuwa watu watawekwa katika tabaka hilo lipo, na ukali pia unatofautiana kwa mujibu wa nini?
Wa tabaka. Lakini haya majina saba, kila jina ukilitaja linahusu moto wote kwa ujumla. Allah Azza wa Jalla ametueleza kwamba, tumalizie na nukta hii kati ya nukta nyingi kwa ajili ya maslahi ya muda. Moto huu una kuni, pamoja na kuwa umeshawashwa, lakini daima unaendelea kukokwa. Kuni za huu moto watu, waquduha an-nas, watu na watu waliokusudiwa hapa al-kafara wal-mushrikun, makafiri washirikina na wale ambao wataingia motoni. Mawe, waquduha an-nas wal-hijara. Na aina gani ya mawe hiyo Allahu aalam, japo baadhi ya wema waliotangulia wakiwemo baadhi ya masahaba kina Abdullah ibn Mas'ud na wengine wameeleza kwamba mawe yanayokusudiwa hapa ni mawe ya baruti, kibrit, mawe ya baruti. Na wameeleza aina ya mawe haya kwa sababu yana vitu vitano vya pekee ambavyo ni sababu ya kumuongezea adhabu yule anayeadhibiwa. Wakasema kwanza, aina hii ya mawe yanawaka haraka, baruti yenyewe hiyo, yana harufu mbaya, yana moshi mwingi, yakiyayuka mepesi kuyayuka na kushikana na mwili, alafu moto wake pia ni mkali. Taban, ili tuseme ni mawe fulani lazima iwepo hadithi sahihi, na huenda hizi athari zilizopokelewa kwa wema waliotangulia ni kwa aina ya mawe labda yaliyokuwepo wakati huo, wakaona kwamba mawe ya baruti haya ndio mawe makali yenye sifa hizi, lakini inawezekana yakapatikana mawe mengine ambayo ni makali zaidi kuliko haya. Almuhimu ni mawe tu, inawezekana yakawa ni ya baruti au mawe mengine yoyote. Aidha, katika vile vitakavyoingizwa motoni viwe kuni za moto ni ile miungu iliyoabudiwa kinyume na Allah, masanamu. Innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu. Alhatab, alhasab maana huwa alhatab walwaqud. Nyinyi washirikina na vile mnavyoviabudu kinyume na Allah, vyote hivyo ni kuni za motoni. Na Allah anayatia masanamu motoni si kwa madhambi, bali ni kwa sababu ya kuwatia udhalili wale walioabudu masanamu, kama asharna fi baadhi almajalis, kama tulivyoashiria kwenye baadhi ya vikao. Kila mmoja anatakiwa achukue tahadhari dhidi ya moto. Na Mtume alayhi salatu wasallam ameeleza kwamba katika wakazi wa motoni watakaoingia kwa wingi ni pamoja na wanawake. Kwa hiyo hata wanaume wanatakiwa wachukue tahadhari, lakini wanawake pia wasighafilike, watanabahi, wakithirishe juhudi katika ibada ili waokoke na adhabu ya moto. Tunamwomba Allah tulinde na adhabu ya moto. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin, moto utakapowaona wakazi wa motoni kutoka sehemu ya mbali wanakuja, sami'u laha taghayyudan wa zafira, watazisikia hasira za moto na ngurumo zake. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan, na watakaporushwa na kutumbukizwa sehemu hiyo ya dhiki, mahala pa dhiki, muqarranina, wakiwa wamefungwa mikono yao kwenye mabega yao, au wamejumuishwa wao kwa wao, au na mashetani wao, da'u hunalika thubura, huko wataomba kifo na kuangamia. Wataambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahida, leo hakuna huruma, msiombe kufa mara moja tu, wad'u thuburan kathira, ombeni kufa mara nyingi, mtaendelea kuteseka na mtaendelea kuadhibika. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.